Kwa mujibu wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi Yusuf Ilembo amesema bomu hilo la kutupwa na mtu au watu wasiojulikana ambalo walikuwa ndani ya gari lililokuwa halina namba za usajili lilitupwa bomu hilo kwa kundi la wananchi waliokuwa pamoja na viongozi wa dini ambao walikuwa wametoka msikitini baada ya kumaliza muhadhara na wamesimama nje ya gari, ndipo alipotupwa bomu hilo na kijana mmoja Mohamed Khatib Mkombalugha ambaye ni mkazi wa Pongo, Tanga, alikuja Zanzibar kwa ajili ya ijtimai kufariki hapo hapo, na wengine saba akiwemo Sheikh Kasim Mafuta kujeruhiwa, huku jeshi la polisi hadi sasa hajakamata mtu yoyote na endelea na uchunguzi.
Aweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaohusika na tukio hili. Mpaka sasa kufikia hadi leo asubuhi hii bado hatujaweza kumkamata mtu yeyote yule, lakini juhudi za upelelezi na uchunguzi zaidi tunaendelea nazo.
Nao baadhi ya majeruhi Ahmed Haidar na mwanawe Khalid Ahmed wakiongea na ITV wakiwa wamelazwa hospitali ya Rahma wamesema hawajui wala hawakuona mtu aliyerusha bomu hilo. Wao wameshtukia mlipuko mkubwa wakati wa saa 2:30 na kurushwa katika eneo hilo na kujikuta wakiwa na maumivu makubwa mwilini mwao. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na serikali wakati hii likiwa tukio hili likiwa ni tukio la pili la kulipuka mabomu hapa Zanzibar katika kipindi cha miezi 4. Baada ya mwezi wa Februari mabomu zaidi ya matatu kulipuka katika mgahawa wa Mercury uliopo Mji Mkongwe na mabomu mengine mawili nje ya lango kuu la kanisa la Anglikana Mkunazini, na hadi sasa hamna mtu aliyekamatwa. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.